Mambo vipi, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, matukio ni mengi sana, lakini kubwa kuna kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kati ya Dulla Makabila dhidi ya mtu mzima Haji Sunday Manara, kitu ambacho kinazidi kuchukua hisia kwa watu mbalimbali, lakini pia tumeshuhudia caption za watu maarufu, wengine wakitoa pole na wengine wakiendelea kusifu kile ambacho kinaendelea. Unajua kwenye vita ya panzi wanasema furaha ya kunguru. Sasa kwa upande wa Haji Manara tunafahamu kwa kipindi sio kirefu sana ameweza kumtangaza Dotto Magari kuwa ni msemaji wake, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanachagiza kuelekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia kuelekea siku ya kumvalisha pete mchumba wake Zaylissa. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsifia sana, akitoa sifa kadha wa kadha kwa Zaylissa, lakini pia kwa Haji Manara, ili kuendelea kujipatia maokoto, lakini pia kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri huko mjini Instagram kwa watu ambao wamekuwa ni watu wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Sasa Dotto Magari leo ameweza kuingia kwenye anga fulani hivi ambazo mashabiki wake pia wameweza kumpa onyo kutokana na kile ambacho amekizungumza kwenda kwa Dulla Makabila. Unajua ukiwa tayari una bosi wako afu unamuona bosi wako anapigwa mashambulizi, basi hata wewe chawa au wewe ambaye ni msemaji pia kuna namna ambavyo unatakiwa utoe matamko ili kuendelea kumkingia kifua bosi wako. Sasa Dotto Magari kwa namna ambavyo amekuwa akiongea, kwa namna ambavyo ametoa maneno yake kwenda kwa Dulla Makabila, mashabiki wake wameamua kumgeuka na kumwambia bwana, hem kuwa makini kidogo Dotto Magari, sisi hatuja kuzoea hivyo, hatujazoea content ambayo unatuletea kwa siku ya leo, sio nzuri hata kidogo. Bwana, tulia, hayo sio mambo yako. Mambo yako ni kuweza kusifia tu watu na kuchukua maokoto yako, sio kuwataki watu ambao wanabifu zao na wao kajiingiza. Sasa kuna comment kadha wa kadha ambazo nimeweza kuzitazama hapa, nikasema nikusogezee na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho mashabiki zake Dotto Magari wameweza kumwambia. Kuna huyo amemwambia mengine fanya kama uoni mzee baba, unabwata tu. Mwingine akaja akamwambia Dotto mwanangu, ila hapo umefeli. Kuna huyu amekuja akamwambia nimejifunza kitu hapa, njaa mbaya sana, Dulla hana kosa lolote, sijaona alichokosea, ukweli usemwe tu, Manara amezoea kutolea maneno watu wasioweza hata kujieleza, mwaka huu ameingia cha kike, amekutana na muuni wa mtaani. Mwingine ameandika leo na kupiga na kupinga, kaanza wewe. Mwingine akaja kusema mzee huku unaharibu sasa, Manara mchumba ndio maana akakimbilia polisi, njaa mbaya sana, fala wewe, acha masifa yatakukuta huu mwaka, sio unyama, Manara kumpeleka Dulla polichi. Kuna huyo akaja kumwandika vijana, akaandika kama hujapenda like hapa, amepata like zaidi ya 186 kuonyesha kwamba hawa watu hawajapenda. Mwingine akaja akaandika kaka, hapa sijapenda, kaa mbali utajiharibia, watu kibao wanakupenda, hii kesi kaa mbali. Mwingine akasema hapa Dotto unajiharibia. Mwingine acha neno fulani vikali tunatakiwa tuweke chui Dotto. Mwingine akasema wewe naye waache wamalizane wenyewe, usije ukakamiwa. Mwingine akaandika mengine fanya kama uone mzee baba unabwata tu. So hizo ni baadhi ya comments za wadau ambao wanampa onyo Dotto Magari kutokana na kile ambacho anakizungumza kwenda kwa Dulla Makabila. Lakini ngoja nikusogezee kidogo ufahamu ni kitu gani ambacho Dotto alikuwa anakiongea kwenda kwa Dulla Makabila, hasa baada ya kuweza kumuona bosi wake anashambuliwa. Unajua vita ni vita bana, sijui unaelewa, silaha zote zinatoka sasa hivi.
Kugombanisha watu, unashirikisha watu kibao kwa ujinga wako. Eti paka mweupe, wewe mwenyewe mweupe watu wanakutamani. Unajichubua paka meno, mtu mjinga. Mzee, sio level yako Manara. Manara dunia inamwangalia. Wewe mtoto vipi wewe unatafuta matatizo wewe? Hadi watu wote wanakusema kila siku badiliki. Acha ujinga wewe. Na maneno yako hayo ni jinai, yatakufunga. Tulia. Rudi kule kule ulikokuwepo mwanzo, endelea na mambo yako ya mjini. Wewe mzee utangulia, wewe mzee umeona anashindana na nani? Mzee kila analofanya duniani wanakuja viongozi. Wewe umefanya nini, nani kaja? Acha ujinga wewe. Endelea kuimba chakacha yako.
Hii level nyingine. Yule alikuwa ufanani nani, bahati mbaya tu.
Hivi kitokea hivi unamwambia
Namwambia ukweli wake, acha upumbavu, badilika. Yule mzee wetu tunamheshimisha. Serikali yenyewe inamheshimu. Wewe mbona unaongea ujinga mtoto umetokea wapi wewe? Haya mambo unatoa wapi wewe? Wezi wote wanaheshimu watu. Wangapi waliachana wakaachika kwa wanaheshimiana, wanasalimiana upendo. Chukua mfano kwa Diamond. Umuoni Nazari? Mbona anaenda kwa mume mwenzio anaongea wanacheka? Wewe mbona unataka kuibadilisha dunia ghafla wewe una nini wewe? Tumeona kachumba kimoja kaa chungu, kichogo kirefu, nywele kata mbiza jiko. Kwenda mjinga unajichukua paka meno wewe. Siki mtoto wewe. Pumbavu wewe.
ili kuendelea kumkingia kifua bosi wako. Sasa Dotto Magari kwa namna ambavyo amekuwa akiongea, kwa namna ambavyo ametoa maneno yake kwenda kwa Dulla Makabila, mashabiki wake wameamua kumgeuka na kumwambia bwana, kuwa makini kidogo Dotto Magari, sisi hatuja kuzoea hivyo, hatujazoea content ambayo unatuletea kwa siku ya leo, sio nzuri hata kidogo. Bwana, tulia, hayo sio mambo yako. Mambo yako ni kuweza kusifia tu watu na kuchukua maokoto yako, sio kuwataki watu ambao wanabifu zao na wao kajiingiza. Sasa kuna comment kadha wa kadha ambazo nimeweza kuzitazama hapa, nikasema nikusogezee na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho mashabiki zake Dotto Magari wameweza kumwambia. Kuna huyo amemwambia mengine fanya kama uoni mzee baba, unabwata tu. Mwingine akaja akamwambia Dotto mwanangu, ila hapo umefeli. Kuna huyu amekuja akamwambia nimejifunza kitu hapa, njaa mbaya sana, Dulla hana kosa lolote, sijaona alichokosea, ukweli usemwe tu, Manara amezoea kutolea maneno watu wasioweza hata kujieleza. Mwaka huu ameingia cha kike, amekutana na muuni wa mtaani. Mwingine ameandika leo na kupiga na kupinga, kaanza wewe. Mwingine akaja kusema mzee huku unaharibu sasa, Manara mchumba ndio maana akakimbilia polisi, njaa mbaya sana, fala wewe, acha masifa yatakukuta huu mwaka sio unyama, Manara kumpeleka Dulla polichi. Kuna huyo akaja kumwandika vijana, akaandika kama hujapenda like hapa, amepata like zaidi ya 186 kuonyesha kwamba hawa watu hawajapenda. Mwingine akaja akaandika kaka, hapa sijapenda, kaa mbali utajiharibia, watu kibao wanakupenda, hii kesi kaa mbali. Mwingine akasema hapa Dotto unajiharibia. Mwingine acha neno fulani vikali tunatakiwa tuweke chui Dotto. Mwingine akasema wewe naye waache wamalizane wenyewe, usije ukakamiwa. Mwingine akaandika mengine fanya kama uone mzee baba unabwata tu. So hizo ni baadhi ya comments za wadau ambao wanampa onyo Dotto Magari kutokana na kile ambacho anakizungumza kwenda kwa Dulla Makabila. Lakini ngoja nikusogezee kidogo ufahamu ni kitu gani ambacho Dotto alikuwa anakiongea kwenda kwa Dulla Makabila, hasa baada ya kuweza kumuona bosi wake anashambuliwa. Unajua vita ni vita bana, sijui unaelewa, silaha zote zinatoka sasa hivi.